Ayo, God, this is crazy.
Baada ya taarifa za rapa maarufu wa Canada Tory Lanez kusambaa kuhusu kuchoma visu 14 mnamo Mei 12, upelelezi umebaini kuwa aliyehusika kwenye tukio hili anafahamika kama Santino Casio ambaye anatumikia kifungo cha maisha gerezani kwa kesi za mauaji. Taarifa za upelelezi hizo zimesema kuwa Tory Lanez alishambuliwa na mfungwa Casio akiwa gerezani kuchoma visu 14, ambapo mfungwa huyo aliyetenda kosa hilo kwa sasa yupo katika chumba cha mahojiano huko gerezani. Bwana Casio akiwa gerezani pia amekuwa na historia ya kujeruhi wafungwa wenzie kwa silaha kali, kwa hiyo kwenye matukio kama haya kujeruhi watu si mara yake ya kwanza kufanya hivyo. Tory Lanez kwa hali yake ya sasa inazidi kutengemaa akiwa hospitali, licha ya kwamba akipona ataendelea kutumikia jela mpaka pale atakapomaliza adhabu yake ya kifungo cha miaka 10 gerezani. Tukirudi kibongo bongo Dar es Salaam, sakata la Harmonize pamoja na Ibraah limeendelea kuzua utata baina yao wawili. Leo mapema bwana Harmonize ameshare video katika page yake ya Instagram akisema kwamba yeye sio kwamba ndiye aliyemwambia Ibraah alipe kiasi cha bilioni 1, bali ni mkataba wa Konde Gang, ndivyo unavyosema. Lakini pia amesema kwamba hawezi akamfanya mtu yoyote amini au asiamini kwa kashfa ambayo kaitoa mdogo wake Ibraah kwamba kumuita chumbani au kumwambia amtoe mama yake kafara. Hivyo vyote anaamini kwamba Mungu ndiye anayejua kila kitu. Akiendelea kujirekodi pia Harmonize kamsihi sana Ibraah kumuomba msamaha Mungu wake ili maisha yaendelee kama kawaida.
So nyimbo zote hata zile ambazo amezifanya mimi ili ziwe za kwake lifetime, ziwe zinaingiza pesa kwake lifetime, inatakiwa alipie. Sijui nini kimetokea kwake baadaye, akaja kusema on his social media kwamba nimemdai kiasi cha bilioni 1. Tumeweza kufanikisha kuwaletea superstars kadhaa ikiwemo Chinga, kina Angela, Kili Chidi walikuwa kina Country Boy, na wao wote walivyoondoka hakuja kuwa na matatizo yote, na wote wana own master zao.
Hii ni Fahamu TV, ulikuwa nami No Dislocation, lakini unapi unanibeba au sio?